E bwana, nipo na Rahim Kibega. Kumekuwa na maneno mengi kweli kweli kwamba nani mkali kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kati ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy pamoja na mwanamuziki Rayvanny. Sasa nikaona Rahim Kibega atie neno hapa, nani anafanya vizuri kati ya Harmonize na Rayvanny? E bwana Rahim, ni aje?
Fresh brother, kama kawa mwingi.
Kama kawaida. Mnyama. E bwana, kwa mtazamo wako Rahim Kibega, ni nani ambaye anafanya vizuri kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kati ya Harmonize na Rayvanny Vanny Boy? Karibu. Rayvanny na Harmonize, nani mkali?
Wasanii ukiwasikiliza, ukiwa unawaangalia na ukisoma game jinsi inavyoenda, unaona wako sehemu moja, wako kwenye daraja moja tu, wanaenda sambamba ya.
Yaani wanaenda sambamba.
Hamna wa kuonekana kwamba labda kwamba yeye ndio mkubwa sana au yuko juu sana katika hawa, hakuna.
Lakini wengi wanaongea kwamba Harmonize ndio anafanya vizuri kuliko Rayvanny. Hii imekaje?
Mashabiki hao, mi sio mshabiki wa mtu, mi nazungumzia kile ambacho nakiona kwa wengi,
Kwamba Rayvanny hajazidiwa na Harmonize.
na wala Harmonize hajazidiwa na Rayvanny.
Jamani, jambo kubwa ni mambo ambayo yanazidi kuzungumzwa kwenye platform zote kwamba nani anafanya vizuri kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kati ya Harmonize na Rayvanny. Kwa hiyo Rahim Kibega anazidi kutema nondo zake hapa. Sasa mtazamaji, na wewe unaweza ukaendelea kudondosha comment hapo chini, ni nani ambaye anamzidi mwenzake kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kati ya Harmonize na Rayvanny. Rayvanny mzee wa Nitongoze na Harmonize Konde Boy mzee wa Hawaniwezi. Nani ambaye anamkimbiza mwenzake kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, lakini ningeomba utambue kwamba mwanamuziki mwenye tuzo ya BET Tanzania ni Rayvanny peke yake. Wakati huo Harmonize Konde Boy ana tuzo tu za hapa hapa nyumbani ambazo Harmonize anamiliki. Kwa hiyo tutoe comment hapo kwa kuzingatia vigezo na hatua ama level ya mwanamuziki alipofikia kwenye tuzo, lakini pia kwenye ngoma ambazo anazitoa. Kwa hiyo Rahim Kibega anazidi kutema cheche zake hapa kwenye PTV Tanzania. Labda Rayvanny na Harmonize wafanye jambo gani sasa ili kuboresha ama kunogesha mziki wao ambao wanaufanya, wakati huo Harmonize akiwa na lebo yake ya Konde Gang, lakini pia Rayvanny akiwa anaendesha lebo yake ya Next Level. Lakini bado yuko pale kwa diamondplatnumz, yani Rayvanny hajatoka rasmi kabisa pale kwa Mondi. Hakuna msanii mwenye tuzo ya BET Tanzania, ni Rayvanny peke yake.
Tunazungumzia bahati hapo. Huko sasa tunakoenda ni sehemu ya bahati. Huko tuko kwenye bahati ya riziki huko, mshikaji wangu, kwa sababu nikisema nianze kusema kwamba Vanny Boy mkali ndio maana amepewa tuzo, hapana.
Ana tuzo ya BET.
Ana tuzo za BET, hapana. Tuzo zinatolewa na watu na kila kitu kinafanywa na watu. Huyo Rayvanny ni mtu, anawafurahisha watu, anawachukiza watu. Huyo Makonde ni mtu, anawafurahisha watu, anawachukiza watu. Inategemea amemchukiza nani. Kama umemchukiza mwenye pesa yake ambayo unategemea ukale, utaipata. Na kama umemfurahisha mwenye pesa yake ambayo unategemea ukale, akupi. Kwa hiyo habari ya yeye kupata tuzo hiyo ni sehemu ya riziki.
Rayvanny.
Hiyo ni sehemu ya riziki tu. Ni sawa sawa na Makonde, bahati hiyo hiyo imemkuta alikotokea. Yeye ndo msanii wa kwanza, na bila yeye WCB sijui ingezaliwa baada ya muda gani, maana yeye ndo ameonekana msanii wa kuwepo pale, patengenezwe crew sasa ibebe wasanii. Kwa hiyo bahati ya Makonde nyingine na bahati ya Rayvanny ni nyingine. Kwa hiyo kuna bahati hapo zinahusika, tusiziweke pembeni. Katika jitihada zetu Mungu yuko pamoja na sisi.
Kwamba mwanamuziki Harmonize ana ngoma ambazo ni za kawaida sana, ndio maana Harmonize hana tuzo ya BET.
Zingekuwa nyimbo za kawaida wasingemshabikia kama wanavyomshabikia. Sasa msanii ana hit hivi, watu wanampenda, watu kibao, afu aonekane nyimbo zake za kawaida.
Kwenye tuzo hapa Harmonize hana tuzo ya BET kama Rayvanny.
Sawa, kwenye tuzo ndio maana nimezungumzia swala la tuzo, hili ni sehemu ya bahati. Kuna wasanii wakubwa hapa pa zaidi ya Rayvanny na zaidi ya Harmonize hawajabeba hizo tuzo. Sio huko tu, hata hapa hapa Tanzania hizi hizi za Kili Music kuna wasanii kibao hapa hapa Tanzania magwiji hawajabeba hizo tuzo. Kwa hiyo ni sehemu ya bahati.
Kwani kupata tuzo ni bahati kweli?
Kwani ukipewa tuzo unapata nini? Sio sehemu ya riziki, watakupa kopo tupu, si lazima upewe na pesa.
Kwamba ni muziki mzuri ndio unakupa tuzo.
Sasa ingelikuwa hata mwanamke mzuri ndo anaolewa, tusingewaona wazuri mtaani huku analanda, brother. Tunazungumzia bahati naturally Mwenyezi Mungu alivyoumba.
Yaani kwamba jitihada zako wewe utazifanya, lakini kuna bahati iko sehemu yako wewe. Wewe utasota sasa hivi na maisha yako, utafikisha miaka 40 50, utakata tamaa ya maisha ukiwa hai. Huwezi kukata tamaa ya maisha kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe uipate kabla hujaenda kabrini. Ina maana hata kama umeshazeeka babu, utajikuta shamba lako lilo na mtu anakupa milioni 1000 ambayo kufikiria kuipata na umeitafuta kwa muda mrefu na umeipata, umekuwa mzee.
Kwa hiyo Harmonize, kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Bahati yako imekamilika
Kwa hiyo Harmonize kukosa tuzo ya BET hana bahati.
kwa time yake na hicho anachokifanya, sawa, bahati yake haijafikia kwenye muda wake.
Harmonize
Yes, ya kipengele hicho.
kwenye kupata tuzo ya BET.
Kwa sababu hapo maana yake unapandisha daraja la riziki. Yaani ile riziki ndogo ndogo alafu kuna kubwa kubwa. Kwa sasa wewe unataka umpeleke yeye kwenye riziki kubwa kubwa, wakati mwenye kutoa riziki kubwa kubwa mwenye mamlaka hajawa tayari.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Harmonize hajafikia hatua ya kupata tuzo ya BET.
Sasa hivi ni bado, na ndio maana hajapewa, ila ikishafikia taimu ya kukabidhiwa atakabidhiwa, lakini yote hayo Mungu mbele. Au kuna ubaya hapo tunaozungumza? Ikifikia taimu yake atapewa, lakini Mungu mbele, kwa sababu hayo yote yako chini yake.
Tuzo pale.
Uende ukachukue tuzo, utatembea kwa pumzi ya Allah, utafanya kila kitu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kila kitu na kila kitu utafanya wewe. Yeye ndo anakuongoza ufike, ufanye, ukachukue, umiliki, uwe nacho yeye. Ndio maana nikakwambia ikifikia time yake, kama Mungu ametaka bahati yake nayo iende huko, hatapata.
Unatamani kuona Rayvanny na Harmonize wanafanya jambo gani kubwa kwenye muziki wao?
Mambo makubwa yote ambayo mimi naamini kwamba wao watayafanya ama wanawezekana kuyafanya, labda kwamba kikubwa ninachofikiria kwangu mimi, waifikirie sana kesho yao. Hapo wana uwezo wa kufanya jambo lolote kubwa. Yaani waifikirie sana kesho yao, hapo watafanya jambo kubwa.
Kesho yao. Yaani kuliko muziki.
Yaani ninapomaanisha waifikirie sana kesho yao, yaani ninapokuambia wewe ifikirie sana kesho yako, hapa ulipo sasa hivi inaweza ikaonekana wewe umelizika, unajua. Kumbe bado kesho una shida kubwa sana ambayo hichi ulicho nacho leo hata kwa kesho hakitatosha. Pia inawezekana pia hiki unachokifanya leo wewe kina ubaya ndani yake, ukasema kwamba naujua ubaya lakini nitamtaka radhi Mwenyezi Mungu kesho ili anisamee. Kwa hiyo jaribu kuifikiria hiyo kesho yako mapema. Kwa hiyo una uwezekano, yani ukiifikiria kesho yako kwa kasi, yani muda mwingi unaifikiria kesho, hata kama ni mwanamuziki uko kwenye chati leo, lakini utajiona wa kawaida kama umeshashuka. Yani utapambana kwa ajili ya hiyo kesho, kwa sababu kuna vizazi vingine, kuna maisha mengine, kuna kila kitu kingine. Kesho yako ndo msingi wa harakati zote na mafanikio yako yote, kesho yako.
Turudi hapa. Ukimwangalia Harmonize, ukimwangalia Harmonize lakini pia ukimwangalia Rayvanny, ni nani ambaye unamuona kabisa anapambana ili kumshusha mwenzake ama kumpindua mwenzake, yani kumshusha kabisa?
Kila mtu hapo, kila mtu hapo, kila mtu, hao wote ni wasanii wako katika mapambano. Yani hapo tunazungumzia mapambano ya kibinadamu. Katika mafanikio ni asilimia chache sana ambaye anampeleka, wanasema utajiri hawasindikizani. Yani asilimia chache sana ambaye anakuja kupenda mafanikio ya mwenzio, kwamba mimi nataka upate wewe. Kwa hatua kama ile ni ngumu. Kwa hiyo pale kila mtu anapambania hawe juu zaidi ya mwenzio. Ukweli uko hivyo. Yani pale kila mtu anataka awe juu zaidi ya mwenzie, na hakuna ambaye yuko juu zaidi ya mwenzie mpaka sasa.
Wale wote wawili wale
Wako sehemu moja tu. Wale wote wako sehemu moja. Na ndio maana unakuta hata mfumo wa maisha unaona wana mustarehe. Ba hii ameingia Makonde mchana, usiku ataingia Vanny Boy. Sawa? Hapa amefanya show Vanny Boy, kesho ataingia Makonde, sawa? Wanawake unaona hivyo hivyo. Huyu ametoka Vanny Boy, leo anaenda Makonde. Huyu yani ndio maana nikakwambia wako standard hii. Wako humo humo. Hakuna alozidi wala alopungua.
wote wana hang hapa.
Wako sehemu moja yani. Mwisho wa siku watapigana mangumi kwa sababu watakuwa hawazidiani na kila mtu anataka mwenzie amzidi.
Lakini Harmonize anasema kwamba hawamuwezi.
Ndo yale yale, ndio maana nimekuambia mwisho wa siku watapigana, kwa sababu sasa anafikia time anaongea kwamba hawezekani, wakati sisi tunaona kwamba tayari wako sehemu moja. Lisilowezekana lipi apande, ndipo tujue kweli hawezekani.
Neno moja kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Waendelee kushabikia muziki wa Bongo Flava kwa sababu ni sehemu ya ajira kwa vijana wa Tanzania.
Au sio?
Yes.
Unyama ni mwingi sana, tuendelee ku
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.